Crazy Rocket now available on PMBet.
Kapteni Mwanamisi, kwanza pole na hongera na mchezo, kwa maana ya kwamba Tausi ni timu mpya na pengine leo mmecheza mchezo ambao watu hawakutarajia kukutana na kiwango kikubwa namna hii licha ya kupoteza. Kwako wewe umeuona vipi mchezo kwa ujumla?
Cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Naamini haya yote yametokea mipango ya Mwenyezi Mungu. Na kwanza napongeza timu yangu. Ni timu ambayo ina chipukizi wengi. Yani mimi nimekuwa kama ni mojawapo ya mchezaji na pia kuwahimiza ili tufanye, kwa sababu sometimes tumefungwa goli, unaona mtu analala chini, lakini bado namuhimiza kwamba inawezekana. Nashukuru wengi niliokuwa nao wanasikiliza kwamba ukimwambia hivi anafanya. Tausi ni timu ambayo imekuja, sio ni timu ambayo ila tumekuja kufanya, tunahitaji kuja kufanya mapinduzi na inawezekana. Yanga ni timu kubwa, ni timu ambayo ni zoefu, ina wachezaji wazuri, ina makocha wazuri, tuseme na benchi la ufundi ambalo lilikuwa bora, si ndio hivyo? Lakini tuliwaheshimu, cha kwanza tulipenda kuwaheshimu wanavyocheza. Kwa hiyo tulikubali wakae na mpira, endapo na sisi tunakuwa na mpira tukabe. Yaani wao wanapokuwa na mpira tukabe, tutumie mpira counter attack, ndio kitu ambacho kilichotusaidia tukapata goli la mapema. Kwa hiyo halijaweza kudumu kwa muda mrefu, lakini yote kwa yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Timu yangu ni timu changa, lakini nina imani kuna kitu kitakuja kuonesha mwanga mkubwa
Ni timu changa, lakini wewe ni mkongwe na sio haba, umekuwa na matokeo mazuri sana unapocheza na Yanga Princess.
sana.
Leo ni uzoefu wako umesaidia kupata hichi ambacho umekipata, ama ni makosa ya Yanga mbele yako?
Hapana, kwanza nawaheshimu mabeki wa Yanga, ni mabeki wazuri, lakini ndani ya mchezo wa mpira ukishafanya mistake ndogo mwenzako anakuadhibu. Kwa sababu sisi na mimi tumeshinda goli, dakika zimeshaenda. Tumefanya mistake ndogo tu, wamepata goli la tatu, si ndio hivyo? Kwa hiyo unapofanya mistake mwenzako anaitumia ile mistake ambayo umefanya. Sisi tulifanya mistake, wametumia mistake ambayo tumefanya, na sisi na wao walifanya mistake, na mimi nikatumia ya nafasi yangu.
Umekuwa na tunasema sijui ni kismati dhidi unapokutana nao mara nyingi umekuwa ukiweka nyavuni, na leo vile vile imetokea hivyo. Hii kwako tunaweza tukahitaji hii dhidi ya Yanga?
Cha kwanza mimi napenda kuonesha kila siku napenda ushindani. Binafsi napenda ushindani. Yaani huwa sio Yanga tu. Yaani napenda huwa kila siku. Najua kuna chipukizi wengi sana wanakuja vizuri. Mimi nataka kushindana nao wale chipukizi ili na mimi kwamba nioneshe nilichokuwa nacho. Kwa hiyo ndo maana kila siku ya Mungu namuomba Mwenyezi Mungu aniepushe na majeraha. Cha pili, na focus kwa kila mechi nipate goli. Ndio kitu ambacho kinachonisaidia. Si kwamba nawakamia Yanga, hapana. Inapopatikana nafasi natumia, kwa sababu kwenye mchezo wa mpira nafasi haziji. Inapopata chance moja tumia, haisa nyingine isirudi tena. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, nilijiposition sehemu ambayo nzuri, mpira unapita, nikascore, nikapata nafasi nyingine nimescore. Kwa hiyo si kwamba nawapania sana Yanga, hapana. Ila Yanga timu yao pia ni nzuri sana. Yeah.